Walishindwa uchaguzi wa 1965 na watu ambao hawakuwa wanajulikana. Mmoja Ramadhani Dola alimwangusha Tewa Said Tewa ambaye katika watu 17 wasio watano, na mwingine Mtanga yeye alimwangusha Bititi. Hao wote ni viongozi wakubwa,
Okay.
lakini wenyewe mimi nimezungumza mzee Tewa, nimezungumza na mzee Tewa uso kama chukana nilivyozungumza na wewe, na nimezungumza na Bititi, wasema sisi hatukushindwa uchaguzi, tulishinda uchaguzi, lakini tulifanywa njama.
Walikuwa wanagombana nani kipindi hicho kwa kuweka historia sawa?
Hao wenyewe ndani ya tano wakati huo bado chama kimoja tu, hao wenyewe kwa wenyewe, lakini watu ambao hawafahamiki, huyo Ramadhani Dola hakuna mtu anamjua, hata huyo Mtanga hakuna mtu yote anamjua, lakini waliwashinda Titi na Tewa Said Tewa wakatangazwa, lakini walichelewesha matokeo.
Matangazo.
Nimeeleza kisa hicho humu.
Okay. Tundu Lissu amekuwa akitajwa kama ni mwanasiasa ambaye ana misimamo mikali, pengine hasa akiwa kiongozi, kuna namna ambavyo unaona kama anaweza asiwe mtu sahihi, tunahitaji labda mtu ambaye pengine kwa unavyomfahamu Tundu Lissu na siasa, mwanasiasa atakuwa wa namna ipi hasa?
Tundu Lissu mimi simfahamu, mfahamu kama unavyomfahamu wewe kwa kumsikia na kumwona tu katika mtandao. Tundu Lissu ni historia pekee, maana ni kuwa amefanya mambo ambayo si ya kawaida na ambayo watu wengi hawajafanya. Pia amekuwa na ule uthubutu. Maana kusema kuwa tuna kituo chama haitoshiriki uchaguzi si jambo dogo. Si jambo dogo kabisa. Ni jambo zito. Na akikamatwa, maki yote unaunganisha, huwezi kuweka mbali na hiyo. Kamatwa na yaliyotokea bado kukamatwa, yote tunaona. Ni kuwa imebadili hali ya siasa Tanzania. Hali ya siasa imebadilika sana. Ni kuwa tunaona mambo ambayo hayakuwa ya kawaida. Ukisikiliza mahakama inavyozungumza ile kesi, unasema sasa kinatokea nini hapa? Nini kitakuja baadaye? Hiyo ndio hali tuliokuwa nayo sasa hivi.
Lakini pengine kuwa ni mshauri kama mdau wa masuala ya kisiasa Tanzania, ushauri wako ungekuwa ni upi hasa, chama kishiriki uchaguzi ama ule msimamo wao ambao wako nao basi uendelee hivyo? Kama mshauri sasa hapa.
Manake mimi manake wanasema sasa wewe unaingia kwenye uchaguzi mathalan. Alafu wagombea wako wote wanakatwa. Ndio umefanya nini sasa? Ama hujanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Unataka kufanya uchaguzi wa vyama vingi, lakini wagombea wa chama fulani wote wanakatwa, wanabakiwa wagombea wa chama kimoja. Unafanya nini sasa hapo?
Wanasema bora uingie upiganie tu hivyo hivyo.
Uwezo wa kuwakatalia kama wao wanaona hiyo inafaa na wamekubaliana, basi ndio hivyo.
Jana tumepokea taarifa ambayo pengine ni ya kushtukiza, kwa sababu kuna wengine ambao imewashtua na kuna wengine ambao wameona ni mambo ya kisiasa pia. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa jana ametangaza hataendelea pia na bunge kwa maana ya jimbo lake huko Ruangwa pia.
Jambo lake.
Taarifa hilo ulipokea kwa namna gani hasa katika siasa zetu hizi?
Hata mimi nimeshangaa kwa sababu si kawaida. Na ukimtazama Majaliwa ni bado kijana na ana uwezo wa kuendelea kuongoza, lakini ameamua kupumzika. Nimemsikia leo asubuhi leo katika hiyo anasema kuwa watashirikiana na hao ambao watapitishwa watatu. Yeye atashirikiana nao apatikane mmoja, na atashirikiana naye kuona kuwa kiti kinabakia CCM.
Kuna waziri mkuu ambaye ashawahi kuhudumu zaidi ya miaka 10 katika historia ya Tanzania.
Off head siwezi kukumbuka, maana sio kusema kitu ambacho sina hakika. Lakini mawaziri wakuu wanafahamika ambao walikuwa, lakini sijui kama miaka mingapi walikaa.
Lowassa hakufikisha, Pinda hakufikisha,
Rashid Kawawa usisahau, Mwalimu Nyerere usisahau, pia alikuwa Mwalimu Nyerere pia alikuwa waziri mkuu, usisahau. Usisahau hiyo.
Kwa hiyo hii miaka 10 pia ni sawa tu au?
Yeye alikaa 15 nani Majaliwa miaka 15 amekaa.
Majaliwa? Kama waziri mkuu nazungumza.
Kama waziri mkuu. Okay, nadhani itakuwa miaka 10.
Kuna ambaye alijiunga na Chadema nani?
Nani huyu
Sumaye.
Sumaye.
Yeye kama miaka mingapi? Kwa ni 10.
Na nadhani ilikuwa 10.
Miaka 10. Kwa historia ni sahihi tu kuishia.
Unaweza kukaa hata 20 kama nafasi ipo, mpaka uchoke mwenyewe. Si ndio manake kuna watu wako katika bunge miaka 20 bwana. Ndio Zitto akafanya jambo la ajabu sana, watoto wamshangaa kwa kaachia madaraka akakata na nguvu zake. Sema tunaweka kikomo sisi bwana.
Kwa nini taarifa zake za kusema hata gombea zimekushtua wewe kwa upande wako?
Si kitu cha kawaida, si kitu cha kawaida. Hata leo ukipita kwenye mitandao watu wengi wanasema ile si jambo la kawaida. Mtu kuacha kwa sababu kuna sijui kwa privilege wa Kiswahili unasema nini. Kuna mafao mengi ya mtu unanufaika sana katika siasa.
Unauacha mkate.
Unauacha, sio unauacha, unaupiga teke sasa. Unaupiga teke mkate.
Basi sawa, mimi nimalize la mwisho hili nilisema bila kuondoka hapa, basi nipate na mimi maoni yangu ya mwisho kwako. Nimezungumza na wanasiasa wengi ambao wadau wa masuala ya kisiasa, wachambuzi pia kuhusiana na siasa za nje. Tumeona vita ya Irani na Israel, namna ambavyo imetikisa sana Mashariki ya Kati huko, Palestina pia, namna ambavyo Marekani pia baadaye ilikuja kaingilia pia. Kwa nini Mashariki ya Kati kumekuwa na hakuna amani miaka yote, vita zimekuwa zikiwepo sana, na wengi ukiwasikiliza wachambuzi wanailaumu Israel. Kuna nini hapa
Unauliza nini hasa? Unauliza, hebu niambie swali lako, unauliza swali lako nini?
Mashariki ya Kati? Kwa nini amani imekuwa haipo?
Unakusudia Palestine kwa sababu watu wamedhulumiwa ardhi yao, na mtu akija nyumbani kwako akakutoa, lazima upigane naye kurudisha haki yako. Ndio maana hali iko vile.
Israel ni taifa ambalo limevamia.
Imevamia ile nchi, imeanzishwa mwaka 1948 baada ya vita kuu vya pili vya dunia.
Ilikuwaje?
Kuwaje vipi?
Kwa maana ya wao mpaka kupewa hiyo ardhi na wenyeji pia ilikuwaje kama?
Umoja wa Mataifa ndio umewapa ile ardhi kwa watu wameuliwa, wanasema wenyewe, wanasema kwa tumeuliwa milioni 6 na Hitler.
Oh.
Sasa basi watu watafuteni mahali bwana wakae wapate hifadhi. Ndio wakatafutiwa pale. Ndio wao wakakabidhiwa ile nchi. Kwenye nchi ya mtu mwingine. Wanasema nchi yetu tulikuwa, lakini tulikuwa hatupo wenyewe, tumerudi tunaichukua.
Tusitegemee amani kabisa miaka yote.
Amani ni utafutwe thamani, itafutwe njia ya kutoa haki. Maana bila haki huwezi kupata amani. Na Palestina hali ilivyo kwa kweli nasikitisha. Hata hiyo nchi yenyewe haipo, ni magofu matupu.
Ni kweli watu wanasema kwamba hii ni vita ya kidini hasa kwa maana ya kupoteza labda Uislamu ama kutingisha kwa namna moja ama nyingine, na wengine wanasema kwamba ni vita ya kiuchumi. Tuondoke na lipi katika haya ambayo tunazungumza?
Mimi sina utaalamu huo, lakini tuchukue tu kuwa kuna vita. Kuna vita na kuna watu wanapigana. Basi ikutosha hilo tu. Kuwa wanapigania dini au wanapigania maslahi yao binafsi, hicho kitu kingine, lakini watu wanapigana na hili si jambo zuri.
Sawa kabisa. Tumezungumza mambo mengi sana, pengine hasa una lipi la kuambia Watanzania wapenzi pia ambao wakikufuatilia, especially mimi leo itakuwa ni siku yangu nzuri sana kufanikisha kufanya maongezi na wewe. Unaambiaje?
Siku yako inakuwa nzuri kwa kuongea na mimi tu bwana Victor bwana, wacha maneno yako bwana.
Sana. Kweli kweli kabisa.
Tusome tu sana vitabu, tusome vitabu tu, tuelimike. Tumekuwa wavivu sana kusoma sisi.
Sawa kabisa.
Kusoma, kusoma, kusoma muhimu.
Na mpaka sasa hivi umeshaandika vitabu vingapi?
Nadhani kama 10 na hichi kitabu changu cha hiki nimeandika mwaka wa 20,
10 na Mwaka 20.
alafu na hicho kingine nimetoa miaka miwili iliyopita, kinaitwa Maisha ya Sal Davis, alikuwa mwanamuziki huyo. Kiko hapo.
Sawa kabisa.
Unataka kukiona?
Tunani? Na bahati nzuri pia kuna tuzo hapa. Chukua wai. Naona pia kuna tuzo naziona hapa. Okay, sawa kabisa. Ah, okay.
Tuzo.
Aha.
Ziko baadhi, zipo baadhi hazipo hapa.
Tuzo.
Hii nilipata mwaka jana, ilikuwa mwezi wa Ramadhani.
Oh, hii ilikuwa natambua Tanzania Muslim Emerging Youth Awards.
Katika ukisoma hapo utajua.
Hii ni tuzo ya Tanzania Muslim Emerging Youth Awards, TAMEA. Inatolewa na nani?
Ndo hawa wanajiita ndo walinipa hii kwa ajili ya uandishi.
TAMEA. Ah, okay. Sawa kabisa. Sheikh Mohamed Saidi.
Hii nimepewa Zanzibar.
Hii ipo Zanzibar hii.
Lakini wakuniambia tunakupa hii, tunakupa hii kwa nini? Waliniita tu, walinipigia simu wakaniambia bwana njoo tutakupa tuzo.
Una deserve.
Wakanikabidhi. Hawakusema wewe, lakini mimi najua kwa sababu kuna vipindi vingi nimefanya Zanzibar kuhusu historia ya Zanzibar, na wanapenda ule msimamo wangu jinsi ninavyoeleza yale mambo.
Sawa kabisa.
Wanapenda ni kuwa wanaona kuwa ni mtu ambaye anajaribu kueleza ukweli katika ile historia.
Sawa kabisa.
Kwa wakanipa. Na walinipa pale hiyo Joe's Corner. Unajua Joe's Corner?
Okay, sina uzoefu sana.
Oh, maarufu hiyo. Walimwalika pale Rais Mwinyi. Baada ya kutoka Rais Mwinyi wiki ya pili ndo akanialika na mimi.
Ah, kabizi hii.
Wakanikabidhi.
Sawa kabisa. Hongera sana.
Asante bwana.
Basi mimi nikushukuru sana kwa wakati wako pia.
Na mimi nikushukuru wewe bwana Victor kwa kuja kunihoji.
Asante sana.
Yeah, asante bwana.
Naam, mtazamaji wa Bongo Plus TV, nilikuwa nazungumza na mwandishi wa vitabu, mwanahistoria pia maarufu kabisa kutoka hapa Tanzania, Sheikh Mohamed Saidi. Tumezungumza mambo mengi sana, mambo tofauti tofauti kuhusiana na historia ya Tanzania. Tumegusia vitu tofauti tofauti pia, na bahati nzuri kuna mengine ambayo tujagusia, muda ni mchache, lakini tutatafuta pia wakati mwingine tuje tuzungumze. Tutamwomba, japokuwa na kazi nyingi, lakini tutamwomba tu.
Karibuni sana bwana. Sina kazi yote bwana, sinzia tu hapa.
Asante. Mimi naitwa Victor Madaha, hii ni Bongo Plus TV. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu. Asante.